Kupitia kwa madawa na uponyaji wa Mwenyezi Mungu tunajua ataweza. So wacha tuombe. Asante Baba, tunashukuru kwa siku ya leo, tunasema ni asante.
Yes.
Umetuwezesha sisi sote kufika mahali hapa Jehova kwa wakati wema. Najua nguvu zako na uwezo wako.
Yes.
Umetuongoza katika safari yetu Jehova mpaka mahali hapa.
Yes.
Umesimama na sisi usiku na mchana kwa kuwa hatujaona kitu kibaya. Nabii, tazama Junior wetu ni mgonjwa mahali alipo.
Katika jina la Yesu. Yes.
Tunahitaji kuona uponyaji Yesu kupitia kwako.
Yes.
Yesu, guza mioyo za wale mafans wetu, guza mioyo za wale watu wetu pale nyumbani, pale mafans wenye wako nje za nchi, wenye wako within our country Jehova, wapate kupata ile moyo na kuweza kumsaidia Jehova.
Yes.
Tujue jinsi ambavyo tutaweza kumtoa hospitali. Yesu, najua utamtibu, utamponya kupitia kwa uwezo wako. Madaktari wamefanya kazi yao Jehova ya kutibu, tunahitaji kuona uponyaji wako.
Yes.
Yesu, basi fungua mifuko zetu, fungua mioyo zetu Baba, fungua mikono zetu Baba, fungua uwezo wetu na imani yetu Jehova. Wacha imani ambayo tunayo iweze kumtosha na kumtibu. Unajua utaweza kutupigania katika kila kona na kila uwezo. Yesu, zingira tishi kitanda chake na damu yako. Wale watesi wanampiga vita wasipate kumuona. In Jesus name, nakemea maroho chafu zipate kwenda kuzimu.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus name, nakemea maroho za watu watesi zipate kushindwa.
In Jesus.
In Jesus name, nakemea hizo miungu Jehova za kuja kutupiga vita usiku na mchana.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus name, nakataa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, nakataa hizo maroho riswa zipate kwenda kuzimu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nabii Yesu, tenda pati yako Jehova.
Yes.
Yesu, mtendee muonekanie. Oh, bado Jehova ni kijana mdogo, kama ulivyosema Jehova, tuache ufalme wa mbinguni unapatikana katika watoto kama hawa.
Katika jina
Yesu, mtazame, muonekanie, mjaze nguvu na imani, mumpiganie katika maisha yake. Wanaompiga vita Jehova hawatamuona kamwe, mfunike na damu yako, mzingire, simama naye kila wakati Nabii. Tunajua kwa uwezo wako Jehova unaweza, tunajua kwa uwezo wako unaweza. Hata familia yangu naweka mikononi, hata familia Jehova kina Dangulo naweka mikononi, Simon pamoja Jehova na kina Nyanya kina Chris Majani naweka mikononi mwako, hata mafans wetu naweka mikononi mwako.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Wapiganie kokote waliko na familia zao, waonekane kazi za mikono zao Nabii na uwatendee, waoneshe kwa kwamba wewe ndio unaweza Jehova na watazidi kukuabudu, waoneshe kwamba Jehova wewe ndio Mungu unastahili kuabudiwa.
Yes. Yes.
Waguze na mkono wako apate uponyaji Yesu, waguze na mkono wako apate baraka zako, waguze na mkono wako apate kuinuliwa, watoke katika vizingiti wamesukumwa ndani na watu watesi, watoke katika mashimo walikuwa wametupwa ndani, watoke katika ndoto walikuwa wamezamishwa ndani, watoke katika zile giza wamewekwa ndani na watu watesi wachawi ambao wana mamlaka.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. In the name of Jesus Christ. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Unakataa maroho za giza, tunakemea, tunapeleka kuzimu, hazina mamlaka katika maisha yetu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Hakataa kabisa Jehova, zitakuja kutuzingira tena, hazitakuja tena kutuandama Jehova.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Tunakataa Jehova, unasambaratisha na moto wa Bwana zipate kwenda kuzimu.
Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus shindwe, in the name of Jesus shindwe, hazina mamlaka ziende motoni.
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu choma mambo zao, Yesu choma Jesus name, Yesu choma kuzimu.
Choma katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo.
Katika hayo machache naomba nikiamini, amen.
Amen.
So guys, amen pale comment section, amen, amen. Yeah, naona doctor kwa around.
Sasa Solomon, asante sana kuja kumtembelea huyu kijana wetu, sababu tulikuwa tunashangaa kwa kulala.
Yes, Solomon.
Sasa kwa saa hizi nilikuwa naomba tumwache apumzike. Wakati mwingine tena kesho mkipata nafasi kutoka saa 5 adhuhuri asubuhi mpaka saa 6 mnaweza rudi mkamtembelee. Sawa sawa.
Sawa. Sawa daktari, but
Sasa
Umesema hali yake si mbaya zaidi wakati.
hali yake alikuja akiwa mbaya, saa hizi nao at least amerecover, anaweza akakula kula kidogo.
amerecover kidogo, na recover.
Sasa mambo mengine tu ni ya kumwongelesha, kumsaidia kutembea hivi, na atakuwa tu sawa.
Sawa daktari, mi hapo kwa sawa, but last year nini ilikuwa jana juzi nimekuwa hapa hivi jana shift, night shift au ukuangi night shift, ndio?
No.
Naweza sina mtimes na mimi ndo nalalanga hapa na yeye namwangalia the whole night.
Oh.
So ni hawa tu ndo wamekuja kumwona leo na nimekuja na cameraman wangu.
Oh.
So like other family member wajue condition yako, wasione ati sisi tumeacha Junior amegonjeka.
Mm. Mm. Mm.
But kwa imani tuko nayo tu, tunajua Mwenyezi Mungu anaweza.
Atamponya.
Daktari, asante sana, tunakushukuru kwa kazi umefanya ya kumtibu.
Mm. Yeah.
So wacha tu Mungu atamponya na tutazidi tu kwa imani kumwombea.
Ndio. Asante. Hata sisi tunakuwa tunasema God we treat, God heals.
Okay, sure.
Sasa kwa hayo yote tumeweka tu kwa mkono wa Mungu na tukuwe tu na imani atakuwa sawa.
Hivyo.
Okay.
Haya, asanteni.
Sawa, tumeshukuru.
Solomon.
Junior will be okay.
Hapo sawa. So guys, mimi natoka, Nataka nizindie hapa pale nje cause mimi ndo namwangalia usiku, nalala hapa.
Don't worry. Junior will be okay. Mimi natoka guys. Huyu atabaki hapa usiku but mimi na kutoka.
Sijui venye watu wanaendelea huko home cause sijakuwa home for a week. Just venye niko hivi nimekonda mimi, hata pesa hata sina anything, sijui nitabuy nini nikule. Niko like nakunywa tu maji huko si hivyo nazunguka, but namshukuru Mungu maana ananijaza nguvu, ananijaza imani wakati hivyo naomba. Hata kulikuwa na mwingine pale jana amekuwa discharge leo, tulikuwa naye jana, na pia namshukuru Mungu maana mimi watu ananiwekanga contact nao ni watu wanapenda maombi, tulishirikiana naye katika maombi na Mungu akamtendea, amekuwa discharge. Yule ndo amebaki hapa because of the money, because of the discharge fee na hizo madawa nini na treatment zote amepatiwa ni do.
42, 42K.
But tutapata tu as long as tuko na familia, as long as wewe ni familia, just do something.
Itapatikana tu, Mungu yupo.
Wacha Junior atoke OC, wacha Junior atoke OC. Guys, tutashukuru sana.
Junior, don't worry.
Mungu atawabariki.
Junior, don't worry, you'll be okay.
Mungu atawasahau guys, mkitaka tu kuwatendea, tendeni huyu kijana mema na Mungu atazidi kuwasaidia, atazidi kusimama na nyinyi.
Junior, we are praying for you.
So hebu
You'll be okay.